Karibu tena mtazamaji, na iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, unatazama taarifa za Darubini Wikendi. Tukisonga mbele, serikali imetoa wito wa kutaka kamba kufuatia ongezeko la visa vya maambukizi ya COVID-19 kwamba Wakenya wazidi kujihamasisha. Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba uamuzi wa kuweka masharti hayo umetokana na hitaji la kulinda maisha ya binadamu badala ya kunusuru masuala ya kiuchumi ambayo anasema kwamba unaweza kufufuliwa baadaye.
Serikali imetangaza hatua mpya zinazolenga kukomesha msambao wa ugonjwa wa COVID-19 huku viwango vya maambukizi vikiongezeka kutoka asilimia 2 mwezi Januari hadi asilimia 13 mwezi huu. Kwenye hotuba yake kwa taifa, Rais Uhuru Kenyatta alisema hatua hizo mpya zinanuia kupunguza idadi ya maambukizi mapya huku serikali ikihakikisha kwamba uchumi wa taifa hautaathiriwa pakubwa.
Exemption on the application of curfew is hereby granted to essential service providers, factories working on two shifts, construction sites. All these are allowed to operate their night shifts.
Baadhi ya wadau kwenye sekta ya biashara wameelezea wasiwasi kwamba hatua ambazo zimekuwa zikitekelezwa zimesababisha kuzorota kwa biashara, lakini rais amekariri kwamba hatua hizo zimelinda maisha ya Wakenya wengi.
The cost of this bold decision to our economy was hefty. Nevertheless, the profit of the swift policy action is immeasurable in terms of the human life saved.
Hatua zilizotangazwa leo na rais ni pamoja na kupunguza idadi ya watu wanaohudhuria ibada za mazishi na harusi. Aidha, ameagiza kwamba mazishi yawe yakifanyika katika muda wa saa 72 baada ya kifo kutokea, agizo ambalo huenda likasababisha sintofahamu kutokana na sababu za kitamaduni na vilevile gharama ya mazishi.
Sio kwa sababu ya kuzuia wenzetu kumon wale ambao wamepoteza, lakini ni kuzuia wengine wasiende matanga, wajipate kwa shida, na hao pia tuwapoteze juu ya wale ambao walienda kuzika.
Mabadiliko kwenye sekta ya uchukuzi pia yanatarajiwa.
The Cabinet Secretary for Transport, jointly with the Cabinet Secretary for Health, are directed to develop revised protocols for public transport in consultation with all stakeholders in the transport sector.
Na katika juhudi za kuhakikisha uzingatiaji wa kanuni hizo, rais aliagiza kubuniwa kwa mikakati ya pamoja ushirikishi kwenye kaunti zote 47 ili kutekeleza masharti hayo. Mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora alitilia mkazo umuhimu wa masharti hayo na akawashauri Wakenya kuwa waangalifu.
Tukianza na hii mambo ya corona, kwa sababu inaangamiza watu wetu zaidi, tutashirikiana pamoja ndivyo watu wetu wapone na wa escape hii mambo ya COVID.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.